Aina gani? Mimi na wewe tunamsoma Saidina Umar, tumkote Saidina Umar, tuyafanyie kazi na sisi huko tunakofanyia shughuli zetu. Naam, tunaruhusu maswali yakiwa ndani ya mada au nje ya nini ya mada. Kama yapo sawa, kama hamna basi tunafunga darsa. Tumemsoma Saidina Umar. Naam, Sheikh. Wa salam.
Swali la nje ya mada. Kwa mfano ikitokea Wakristo wawili, mtu na mkewe, kwa imani yao wanasilimu, mwanaume akikafiri akasilimu kwa wakati anarudi huku nyumbani, anaruhusiwa kuishi na yule mke wake wa mwanzo?
Ikitokea kafiri ambaye anaishi na mke wake, wote ni makafiri, ikatokea mume kakasilimu, akirudi ataishi na mke wake, si ndio? Swali, hawezi kuishi na mke wake kwa sababu huyo sio mkeo tena. Yaani kitendo cha kusilimu kimebatilisha ndoa, sawa? Lakini akisilimu yeye na akasilimu na mke, ndoa ile inaendelea kwenye Uislamu, hatuwafungishi tena ndoa nyingine. Ndoa ile ile inaendelea kwenye Uislamu wakisilimu wote wawili. Lakini akasilimu mume, mke hajasilimu, ndoa imebatulika. Huyu aende kwao akatafute mume mwingine wa kikafiri, huyu atafute mume mke wa Kiislamu amuoe. Imeeleka uzuri hapo eh? Uislamu umeweka vizuri kabisa, wala hauna bughdha na makafiri. Ndio maana ndoa za kikafiri zile ndoa kule wakishaingia wote kwenye dini, ndoa ile inatambulika kwenye Uislamu. Lakini wakiwa kule wote kwenye makafiri na ndoa zao, ndoa Uislamu hautambui. Umeelewa uzuri hapo? Yani anahama tu hapa alipo, akiingia huku ndoa inatambulika. Wote wawili wakiingia kwenye Uislamu ndoa itatambulika, wakibaki kwenye ukafiri wao hazitambuliki. Yaani Uislamu hautambui kwamba hizi ni ndoa. Naam.